Wakati nimeteuliwa, Mheshimiwa Spika, watu walisema pengine sintodumu zaidi ya mwaka mmoja, kwa sababu kwa historia ya wizara hii mawaziri walikuwa wamalizi miaka miwili, mwaka mmoja, mwaka mmoja na nusu unatoka. Nashukuru Mungu mimi nakaribia kutimiza watatu. Kwa kama ni mwiko nimeuvunja. Kama ni mwiko nimeuvunja, namaliza kipindi hiki. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hilo. Mheshimiwa Spika, majibu ya kina yatatolewa kwa maandishi na yatawasilishwa kwa watoa hoja na kwa wabunge wote ambao watapenda kuyapata. Lakini ninaomba tu nijikite kwenye kufafanua kwa kirefu kidogo swala la namna ambavyo tunaitikia kutokana na janga la CORONA ambalo limeikumba dunia. Kama nilivyosema kwenye hotuba yangu, Mheshimiwa Spika, baada ya janga hili kutangazwa na Shirika la Afya Duniani kwamba ni janga la linalohitaji emergency response, nchi mbalimbali zilianza kuchukua hatua kali, nyingine hatua za wastani, nyingine hatua za nafuu kidogo. Na katika hatua ambazo zilichukuliwa na nchi nyingi mbalimbali, mojawapo ni hatua ya kufunga mipaka, kuzuia safari za ndege, wengine kufunga mahoteli, kufunga restaurants, bars na vitu kama hivyo, na nyingine kuwafanya watu wao wakae ndani wasitoke nje. Kwa maana hiyo hata kusafiri kwenda nje ya nchi ilikuwa ni jambo lisilofikirika. Na kwa sababu hiyo sasa sekta ya utalii ambayo inaendana na uchukuzi, kwa maana ya watu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ikaathirika sana duniani kote. Sisi hatukupata madhara ya haraka baada ya nchi hizo kuanza kuchukua hatua, na badala yake madhara makubwa tumeanza kuyaona mwezi wa tatu, wiki ya tatu, kuanzia tarehe 20 kuja mbele. Na madhara hayo yalianza kuonekana kwa baadhi ya wageni ambao walikuwa wamebuku safari za mwezi wa 4, mwezi wa 5, mwezi wa 6, mwezi wa 7 kuzisogeza mbele, wengi wakiamini pengine janga lingeweza kuisha mapema, wangeendelea na ratiba ya shughuli zao kama ilivyokuwa. Lakini na sisi hatukukaa kimya kama wizara, lakini pia kama serikali, tukiwa kama wajumbe wa ile kamati ambayo iko chini ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuliamua kufanya utafiti wa kina wa mezani na kuchambua taarifa mbalimbali ambazo zilikuwa zinapatikana. Na katika utafiti ule ambao tulitumia njia ya kutazama scenarios tofauti tofauti, tunaita scenario analysis, ambapo kwamba kama janga la CORONA litaisha mwezi Juni, nini kitakuwa kimetokea? Tutakuwa tumepata madhara gani? Picha halisi itakuwa nini? Kama janga litaisha mwezi Oktoba, nini kitatokea? Kama janga litaisha mwezi Disemba, nini kitatokea? Kama litaisha baada ya mwaka mmoja, nini kitatokea? Kwa hivyo tulitazama scenarios tofauti tofauti, tukafanya simulation na tukaweza walau kupata picture fulani ya kitu ambacho tutarajie kama sekta ambayo inatoa mchango wa zaidi ya asilimia 17.6 kwenye pato la taifa. Lakini pia ni sekta ya pili kwa kutoa ajira nyingi zaidi ukiondoa sekta ya kilimo. Kwa hivyo, Mheshimiwa Spika, kwa kweli majibu ya utafiti wetu hayakuwa mazuri sana kama nilivyoeleza kwenye ripoti yangu, na kwa uchache tu ni kwamba mpaka kama tutafungua biashara kuanzia mwezi wa 6 wa 7, tutakuwa tumepoteza takriban ajira 477,000 na tutakuwa tumepoteza mapato kwa kiasi kikubwa sana kwa zaidi ya asilimia 75 ambayo tungeweza kuyapata katika kipindi hiki kama CORONA ingekuwa haijaathiri uchumi wa kitalii duniani. Na kitu kingine ambacho ninapenda kukisema ni kwamba katika taarifa yetu ile tumepeleka mapendekezo ndani ya serikali, bado yanaendelea kufanyiwa kazi baada ya kupokea maoni na ushauri wa wadau mbalimbali kwenye sekta ya utalii, na sisi tukayafanyia uchambuzi, tukapata picha fulani, tukaona kuna mambo fulani ambayo kama yatapata approval ya serikali basi yanaweza yakasaidia walau kupunguza madhara ambayo yameweza kujitokeza kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Kuna mapendekezo ambayo tumeyaweka kwenye maeneo ya kikodi ambayo watazungumza wenzetu wa Wizara ya Fedha wakati mwafaka utakapofika.
Kwa sababu kwa mfano tumesema kota ile ya kwanza mwezi wa kwanza mpaka wa tatu tulikuwa hatujapigwa na CORONA. Maana yake na ndio kota ambayo watu wanafanya makadirio ya kodi, wale wafanyabiashara wetu wanafanya makadirio ya kodi, zile provisional taxes. Wanapofanya zile wanakadiria kota zote nne mpaka mwisho wa mwaka. Sasa wanatakiwa walipe kufikia tarehe 31 mwezi Machi. Kwa hivyo wakati anakadiria alikuwa na uhakika wa wageni, kulikuwa hakuna cancellations, kulikuwa hakuna restrictions za kusafiri huko duniani. Kwa hivyo alikuwa na uhakika atapata yale mapato. Lakini leo baada ya hii CORONA kutokea, sasa yale makadirio aliyoyafanya hawezi kupata hizo pesa. Kwa hivyo tukiendelea kumdai ataamua ku declare bankruptcy, atafunga biashara, ata lay off wafanyakazi, na madhara ya kiuchumi na kijamii yatakuwa makubwa zaidi kuliko ambavyo itakuwa. Kwa hivyo tumeona ni jambo la muhimu, lazima tulipendekeze kwa wenzetu walitazame, na pengine tupate ridhaa ya serikali tuweze kutoa hiyo ahueni kwa wafanyabiashara kwenye sekta ya utalii. Pia tumeona ili kurespond pale tutakapoamua kuanza kufungua biashara ni lazima tuweke ahueni kwenye landing fees, kwenye parking fees za ndege, ili kwa sababu kutakuwa kuna ushindani, kila nchi itaanza kufungua. Kwa hivyo yale mashirika makubwa ya ndege yatachagua yaende wapi. Kwa hivyo sisi tukiwa tumefungua mapema, tumetoa ahueni vizuri, tumezitangaza vizuri ahueni zetu, maana yake mashirika yanaweza yakaanza kufungua safari zake kuja Tanzania kuliko kwenda kwenye sehemu nyingine. Pia kuna mapendekezo tumeweka kwenye banking sector kuhusu zile riba, kipindi hiki ambacho wafanyabiashara hawafanyi biashara, pengine tungeweza kuconsider kama serikali kupitia wenzetu wa hazina kutoa ahueni fulani kwa kuziahirisha baadhi ya riba ama baadhi ya payments za kisheria kama zile pay as you earn, SDL, kuahirisha, sio kuzifunga kabisa, kuziahirisha ili tu mtu asianze asidaiwe katika kipindi hiki ambacho yeye hatengenezi pesa. Kwa hivyo kuna mambo kama hayo ambayo tumeyatafakari. Hata hivyo, Mheshimiwa Spika, tathmini yetu inaonyesha kwamba katika sekta ambazo zitawahi kubounce mapema zaidi tutakapoanza kufungua milango ya biashara ni sekta ya utalii. Kwa hivyo pamoja na habari mbaya tulizonazo, pia kuna habari njema kwamba pengine hii ni sekta ambayo itakuwa ya kwanza kuanza kurecover kuliko sekta nyingine. Na kwa msingi huo tumeamua kujipanga vizuri sasa hivi mwezi huu Mei, na tayari tumeshaanza kuomba ridhaa kwa viongozi wakuu waturuhusu kufanya baadhi ya ahueni. Kwa mfano ile mandatory quarantine ya siku 14 iondolewe kuanzia mwezi Juni, kwamba mtu akija na ndege akatua uwanja wa ndege wa KIA ama Dar es Salaam anatakiwa akae yeye mwenyewe kwenye self quarantine kwa gharama zake. Mtu hawezi kuja kutalii, it's obvious. Kwa nini sasa aje akae kwanza quarantine for 14 days at his own cost and then ndio aende kutalii? Haitowezekana. Kwa hiyo tunaona hilo ni sharti ambalo kwa sasa hali make sense, kwa sababu tuliliweka wakati ule mwanzoni, wakati ambapo tulikuwa tunazuia imported cases za CORONA kutoka nchi nyingine kuja hapa nchini. Lakini sasa CORONA is no longer imported, CORONA is local. CORONA ipo na sisi, tuko nayo, tuko nayo bungeni, tuko nayo kila sehemu. Kwa hivyo kwa kuwa CORONA ipo, tujifunze kuishi nayo, hatuwezi kuikwepa. Tujifunze kuishi na CORONA, turudi kwenye shughuli zetu, tufanye kazi, tuzalishe, tukuze uchumi, kwa sababu mpaka sasa hivi vifo vya CORONA havijafika hata 100, lakini tukikosa chakula, watu wetu wakikosa chakula kwa miezi mitatu tu, tutapata maafa ya watu wengi zaidi kufa kwa njaa kuliko hata kufa kwa CORONA. Kwa hivyo ni vema tukatafakari sana jambo hili, na sisi kwenye sekta ya utalii tunaona kwamba kwa kuwa sekta yetu inaweza ikawa ya kwanza kurecover, kwa sababu nchi zitakapoanza kufunguka tu watu watataka kwenda kupumua, watataka kwenda kubreathe. Kwa hivyo watataka kusafiri, kwa sababu ni kitu ambacho wamekimisi kwa muda mrefu. Kwa hivyo watakapotaka kuanza kutoka, Tanzania iwe tayari kuwapokea. Kwa hivyo tayari tunaanza ndani ya serikali kuzungumza kuondoa zile siku 14 za quarantine ili iwe rahisi kwa ndege kuanza kufikiria kuja Tanzania, lakini pia kufungulia ndege zinazotaka kuja Tanzania zianze kuja. Tayari nilikuwa napitia taarifa mbalimbali, Mheshimiwa Spika, mashirika makubwa ya ndege yameanza kufunguka. Kuanzia mwezi wa 4 tarehe 3 Emirates wameanza kufunguka kwa ajili ya kufanya safari zile wanaziita essential travels.
Wanasafiri kwenye destination fulani kadhaa kwa malengo fulani fulani, ama malengo ya kuleta essential goods and services, ama kwa malengo ya kuwarudisha watu makwao. Kimsingi wameanza kufungua. Tarehe 3 mwezi Mei juzi hapa, shirika la ndege la KLM lenyewe limeanza kufungua safari zake. Tarehe 8 mwezi Mei shirika la ndege la Swiss na lenyewe linaanza kufungua safari zake. Maana yake ni kwamba wameshagundua kwamba corona ipo, tuanze kuishi nayo. Kwa hivyo tunaanzaje kuishi nayo? Sisi tumeamua kuitisha kikao cha sekta ya utalii, wadau wote wa sekta pamoja na wadau wa ndani ya serikali. Tutakutana Arusha siku ya Jumatatu wiki ijayo kuangalia ni namna gani tufungue biashara yetu kufikia Juni, kwa sababu kama mashirika makubwa ya ndege yanaanza kufungua, mashirika ya mahoteli yanaanza kufungua biashara zake, sisi ni lazima tukae tayari kwa ajili ya kufungua biashara zetu pengine kuanzia mwezi Juni. Kwa hiyo tutatengeneza safety protocol, cleanliness protocol, social distancing protocol na kuweka masharti ya lazima kuhusu kuvaa barakoa, sanitization na vitu vingine, na kuweka protocol nzuri ya namna chumba kinavyosafishwa, kinavyotunzwa, chakula kinavyopikwa, kinavyoandaliwa, kinavyokuwa served, na mtu awe na amani kwamba akija Tanzania atakuja atatalii na atatalii kwa usalama. Kwa hivyo kuanzia Jumatatu tunajifungia, tunatengeneza hizi guidelines zote, tunakuwa tayari kwa ajili ya kupokea wageni, na pengine kama tutaruhusiwa ndani ya serikali baada ya kupeleka mapendekezo yetu mwezi Juni tuanze kupokea wageni. Kwa hivyo yale masharti ambayo yalikuwa yanazuia ndege kutua, mahoteli yamefungwa, yaondoke, turudi kwenye biashara, mwendo wa barakoa, mwendo wa social distancing, tunakuwa strict kwenye usafi, biashara zinarudi kama kawaida, serikali haisimami, mapato hayakwami, nchi inasonga mbele. Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa hayo machache niliyoweza kuyasema, na katika hatua hii naomba kutoa hoja.
Asante sana Mheshimiwa Waziri, hoja imetolewa na imeungwa mkono. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Maliasili Dr. Hamisi Kigwangalla kwa hitimisho zuri na lenye kutia moyo linaloonyesha kwamba sasa karibu kuna pambazuka katika sekta hii, taratibu tuanze kurudi kwenye normality.